Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, na imani ndugu zangu nyote ni wazima, na walokuwa wagonjwa basi Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awatibu magonjwa waliokuwa nayo insha Allah. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na madrasa mbalimbali ya kitiba, madrasa mujarabu kabisa, kaza wa kaza ya tiba asilia. Naam, japo bado kuna marekebisho ya kamera, japokuwa kamera sio mzuri kivile, lakini mwenye inasaidia saidia, ila sasa tupo bado katika marekebisho. Siku na kwa siku zingine unachanganya changanya kamera siku zingine, lakini ndio hivyo mdogo mdogo, lengo kufikishiana habari, lengo kujuzana, nilicho nacho kidogo basi kiweze kufika kwa wengine. Ila kitu kikubwa mimi nakukumbusha tu, kama bado hujasubscribe usikose kusubscribe katika chaneli yako ya Dr. Omar Tiba za Asili. Una subscribe basi unajiweka karibu nami na kuhakikisha utopitwa na video zote zijazo, utopitwa na taarifa zote zijazo. Naam, kusubscribe ni jambo la muhimu sana tena sana sana. Ukifungua video yako chini kuna neno lililoandikwa subscribe, basi wewe lifanye kuligusa tu, basi utakuwa ushajiunga katika chaneli yako ya Dr. Omar Tiba za Asili Miti Shamba. Na madrasa yanaendelea na yatazidi kuendelea kila siku. Ndio maana nawahimiza watu wa subscribe, wajiunge. Kusubscribe ni kujiunga. Akishajiunga maana yake kuna video hazito kupita video yoyote. Nikaupload video yoyote, ukiwasha data tu inatoa taarifa kwamba fulani ameposti video mpya. Kwa hiyo itakufika moja kwa moja na utaitizama. Kwa hiyo kusubscribe ni kitu muhimu sana sana sana, tena kitu muhimu kweli kweli, ni kitu muhimu kwa sababu watu wengi wanaangalia tu, lakini kusubscribe hawasubscribe. Lakini kusubscribe ni kitu muhimu sana tena sana. Ndugu yangu, leo naleta darasa kwa mtu anayesumbuliwa na tatizo la UTI. Leo ndugu yangu sizungumzie malaria nani, leo nazungumzia malaria, sizungumzie UTI. No, nieleweke. Nieleweke hapo kwamba leo naleta darasa kwa mtu anayesumbuliwa na tatizo la malaria. Hii kwa malaria inaingia moja kwa moja na kwa ikwepeshi. Kwa UTI kuna dawa ambazo nilizozieleza, kuna mwashoki, majani yake unachanganya na majani ya mstafeli, unakuwa unachemsha. Ukishachemsha unajaza chupa lita 1.5, unakuwa unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Hakuna cha UTI, hakuna cha nini, iwe UTI sugu, iwe UTI, yani hata uhangaike muda mrefu, yani UTI yani ndo mwisho ya. Pia kuna majani ya mpapai, mpapai wa aina yoyote unayaweza ukayachemsha. Unaweza ukachemsha majani ya mpapai kama majani ya mpapai, umeona, unachemsha. Ukishachemsha unakunywa maji yake asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Au unaweza ukachanganya majani ya mpapai ukachanganya na mvumbasi. Mvumbasi watu wanaofahamu, ukachanganya na majani ya mwarobaini ukachemsha ukanywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Hapa nazungumzia nini? UTI, yani nakumbushia, kwa sababu kuna watu wanaweza kusema mbona kazungumzia malaria tu, UTI hajazungumzia. Ndo kama nilivyozungumzia kwamba watu wenye tatizo la UTI, huu ni ukumbusho. Tafuta majani ya mwashoki. Mwashoki ni ile miti ambayo mirefu inakuwa barabarani, ni mirefu inaenda juu, inanyooka moja kwa moja kama majengo ya, yani hata kama kunguru akiingia mle ndani kumuona inakuwa kuna ugumu, yani hata ndani mwe ukiingia unaweza ukajificha. Ya, huo ndo namaanisha ni mwashoki. Chuma majani yake, hayana masharti ya uchumaji wala nini. Chuma majani yake.
Ukishachuma majani yake, chuma na majani ya mstafeli. Ukishachuma majani ya mstafeli, kinachofuata wewe ndugu yangu mtazamaji, yachemshe, yachanganye pamoja, uyachemshe. Ukishayachemsha, yangoje yapoe. Yakishapoa sasa, tia kwenye chupa ya lita 1.5, kunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Hakuna cha UTI, hakuna cha nini. Yaani sasa hivi watu najitibu sasa hivi kielimu tu. Yaani mtu ukitaka kwenda hospitali utake wewe mwenyewe tu. Yaani ndio iko hivyo. Lakini nitoe MB zako tu ambazo zinakufanya yani zinakupunguzia migalama kibao hospitali. Ukienda hospitali UTI mara sijui sindano 30,000 imeondoka. Yaani hayo yote hayo ya nini? We tafuta tu majani ya mwashoki, tafuta majani ya mstafeli, fanya kama nilivyokuelekeza, au tafuta majani ya mpapai, tafuta na majani ya mwarobaini, tafuta na mvumbasi, lakini hata majani ya mpapai peke yake yanatosha. Yanakuwa yanatosha majani ya mpapai. Ila uzuri changanya ukitaka iwe uboreshe ili mradi tatizo liondoke fasta fasta, changanya majani ya mpapai, majani ya mvumbasi na majani ya mwarobaini. Kwa sababu majani ya mpapai kama majani ya mpapai vile vile, kama una tatizo ya malaria, hii inakuwa inaingia, linaondoka chapaka. Pia la malaria hii inakuwa inaondosha chapu kwa haraka ya majani ya mpapai tu peke yake, kama majani ya mpapai ni mujarabu tena sana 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 sana. Naam, tuendelee na mada yetu. Video hii naichukua jioni, ndio maana kidogo hata muonekano, lakini hakuna mtu asiyeujua mti wa mnazi, minazi, na hapo unaonekana freshi. Hakuna mtu asiyejua mti wa mnazi. Wewe kama una malaria, chuma dafu. Ukishachuma dafu, chuma dafu, tafuta na mdimu, sio malimao. Malimao ni yale makubwa, ndimu ni zile ndogo ndogo. Ukishalichuma dafu, inategemea, kwa sababu kama watu waliokuwa vijijini wengi wana mashamba yao ya midafu, wana mashamba yao ya minazi, wana mashamba yao ya midimu. Kwa hiyo unaweza ukajipendelea. Unajipendelea kivipi? Ukishachuma mfano dafu, pasua, chukua ndimu 7, kamulia, alafu kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Sasa kwa wale wasiokuwa na minazi wategemea kununua. Mfano ukishaenda kununua dafu lako, una ndimu zako labda 7, ukishakamulia kunywa, ukishakunywa mingine yaweke. Yaani ile asubuhi mfano dafu hilo hilo moja, kamulia ndimu zako 7 kisha kunywa. Ukishakunywa mingine ya hifadhi, ukishahifadhi unakunywa jioni. Kwa hiyo siku 7 zote utatumia madafu 7 tu mpaka unapona. Na hata ndimu kama huna mti wa ndimu, unaweza ukakamulia hata ndimu 2 au ndimu 3. Unakamulia ndimu 2 au unakamulia ndimu 3. Unakamulia ndimu 2 au ndimu 3 asubuhi. Ukishakamulia katika ile dafu, ukishalipasua, kamulia mule mule au hata katika kikombe, kunywa. Kama wewe ambao upo mjini tunategemea kununua kwa kupunguzia gharama, yale mengine ya hifadhi, kama kwenye chupa, kama mule mule ya hifadhi. Ukishahifadhi jioni kunywa tena. Kwa hiyo utakunywa madafu 7 tu, na ndimu kama ndo za kununua ndimu mbili mbili. Kwa hiyo utakunywa madafu, utatumia madafu 7 na ndimu 14. Lakini kama upo shamba utatumia madafu 14 na ndimu 7 mara 7. Ya. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Lakini ndimu vile vile unaweza ukazipunguza, unaweza ukatumia hata ndimu 5, inakuwa sio mbaya, sio mpaka utumie zote 7. Yeah. Yaani ndio inakuwa hivyo. Sio mpaka zote uziseme uzitafute zote 7 nini ah. Unaweza ukatumia tu hata ndimu 5. Yaani ndio inakuwa hivyo. Yaani malaria hata iwe sugu vipi, sijui umeshae kwenda, sijui unaenda kuchoma sindano bado ipo, sijui nini, basi we tumia. Yaani hakuna haja ya kwenda hospitali. Sasa hivi nafundishana si wenyewe tu kijanja kijanja. Ya, yani ndio kwa hivyo, kwa sababu kuna wengi wanajua huyu anaanzisha chaneli, lengo ndio hivyo. Yaani lengo ndio hivyo katika masuala ya vipato.
Ndio hivyo hivyo, ni tupo katika masuala ya kunani, lakini mimi mwenyewe, lakini itakusaidia sana sana sana, kwa sababu wewe kuangalia video utatumia MB zako labda MB zako 5 au 10 utaangalia, yani ile salio la 500 unaweza ukaangalia video zangu zote, hata video 15 kwa mtu ambaye anaojiunga hii leo. Utakuwa umejifunza mambo mengi, madawa ya UTI, sijui malaria, sijui manini manini, yani kibao, ambalo wewe kama una hilo tatizo au kama unapata tatizo unajitibu kwa MB zako ulizoziangalia, saa nyingine za 500 au 500 hazifiki. Tofauti sasa, ukishapatwa na tatizo unaenda kule hospitali. Ukishaenda hospitali unapigwa miela kibao, 30,000 sindano, sijui kila siku kachome sindano nini. Ndio maana mimi nakwambia, yani wewe kama una matatizo nakwambia, ndio maana nawaambia sana watu wa subscribe. Ukisubscribe unajiweka karibu nami na kuhakikisha utopitwa na taarifa zote zijazo, utopitwa na video zote zijazo. Pia na kurasa zangu na vikundi vyangu kule Facebook kule vipo, na kuna namba zangu za simu vile vile natoa. Kwa matatizo tu haya, mimi naona matatizo haya ya kawaida tu kwa Mwenyezi Mungu ni madogo madogo, sijui UTI sugu, yani ila sasa tatizo lile lako wewe mwenyewe. So tatizo unachukua napo sijui mwezi nani ndo kuna ndugu yangu ana tatizo hili, kuna ndugu yangu wengine wanakuwa waamini haya mambo haya, na wengine wanajua labda sengine kama tatizo labda UTI, ukimwambia chukua majani ya mwashoki, chukua majani ya mstafeli, changanya, chemsha, kunywa, yani anaona kama vitu vya kishirikina. Anaona vitu vya kishirikina vipi? Yani kashazoea madawa ya hospitalini. Sasa wewe unavyomwambia vitu kama hivyo anakuona kama ushirikina fulani. Yani ndio iko hivyo. Ndio maana mimi nakuambia na nakuhamasisha weye, kama tatizo nalo wewe mwenyewe kama weye, au kama kuna mtu unamwamini ndugu yako, sawa. Wewe hata kama ukinipigia simu au hata ukicomment tu katika zile kurasa au katika vikundi, yani wewe leta tu taarifa, mimi naweza nikakusaidia kwa kuambia bwana atumia nani fulani, au kama ile video yake, kama mtu yupo karibu nitauchukua na video nitatupia kabisa YouTube, utaufuata na utaangalia maelekezo, basi mambo yanakuwa safi. Lengo ni kusaidiana. Yani ndio iko hivyo, kusaidiana. Yeah. Yani ndio kama hivyo. Ndio maana nasema watu wasikose kusubscribe. Tunarudi katika mada yetu. Nahisi nishaeleza kila kitu, ila ni ukumbusho kwamba ukishaichukua unalipasua, ukishapasua unachukua ndimu unatia, ukishatia unakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Basi nakukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, usikose kusubscribe katika chaneli yako ya Dr. Omar Tiba za Asili. Unaposubscribe unajiweka karibu nami na kuhakikisha utopitwa na taarifa zote zijazo, utopitwa na video zote zijazo. Kusubscribe ni jambo la muhimu sana sana sana, na kukumbusha weye ndugu yangu, subscribe, comment kisha share. Asante sana, nakutakieni jioni njema, nakutakieni iftari njema. Ya, ila kwa nakumbusha kwa huu mwezi wa Ramadhani unaweza ukatumia muda futari na ukatumia muda adaku. Ukafanya hivyo wewe unaoumwa. Kama una uwezo wa kufunga, tumia muda futari ukishafuturu pale, na tumia muda adaku umemaliza.